Ahadi za Bwana, msikilizaji, zitatimia siku zote, mradi tu unamtumikia yeye na kumtafuta yeye katika kweli na roho. Dakika 20 zikiwa zimekatika baada ya saa 1, wakati tuungane na mtumishi wa Mungu ili tupate neno la siku leo, na naona tayari mtumishi wa Mungu amefika. Karibu sana mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafurahi kukuona na naamini ulikuwa na wiki njema.
Yeah, Yesu ni Bwana.
Amina.
Tunazidi kumwabudu katika roho na kweli, ndio tukauona ufalme wa Mungu.
Huduma inaendeleaje kanisani?
Huduma iko nzuri, tunapambana, tunapanda kabisa kwa maombi na kusoma neno na kutafuta Mungu anataka nini, ndio tukaenende kwa nyayo zake nasi tukapata kuona ukuu wake.
Amen. Aha. Kweli kweli.
Amen.
Karibu tuingie kwenye maombi kisha tupatie neno.
Yeah. Asante Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tukufu na sifa ni zako Mungu wa rehema. Asante kwa ajili ya ukuu wako usiye na kipimo. Sifa zote ni zako Mfalme. Wacha neno hii inapoendea msikilizaji na akapate kuinuliwa na kubarikiwa, akijua njia yake na kweli ni wapi, na jina lako litahimidiwa. Asante Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini, amen.
Amen. Amen.
Ya msikilizaji, na kusalamia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Natumaini unanisikiliza ukiwa hapo nyumbani kwako. Nina furaha kwa ajili ya siku ya leo tunapokuwa pamoja na wewe. Bwana akubariki sana. Mimi nitaongea tu jambo iko nyepesi ama inaweza kuwa ni nzito kidogo kwa watu, kwa mtu akiwa haijui, lakini akiwa anaijua anapata kujua ni jambo la busara sana katika maisha. Tunaona watu wako duniani, watu wote, kila binadamu ameumbwa na Mungu kwa sura ya Mungu, kwa utukufu wa Mungu, kwa mipangilio ya Mungu. Na sote, hata ijapokuwa imani iko tofauti tofauti, lakini ukiangalia maumbile yote na desturi ya Mungu ni moja, si mbili. Hata ukienda wapi, hata uende wapi, lazima ufuate nyayo za Mungu, na usipofuata hakuna vile utajiokoa kwa mambo aina mbalimbali. Ninataka kuzungumzia kumcha Mungu. Kumcha Mungu ama kumpenda Mungu ama kukaa ndani ya uungu. Uungu huo, ukikaa ndani ya huo uungu, kwa kuwa umeumbika na sura ya Mungu, basi ndipo utakapoona njia zako zimekubalika mbele za kiti cha enzi. Na hii uungu naye iko mara kama mbili. Kuna mtu anaweza kuwa ameamini kwa kiwango kidogo na imani yake inayumbayumba, haiko stable. Mtu huyo hubarikiwa kiwango kile ako nacho. Na pana mwingine naye akiinua imani yake kwa hali ya juu, naye Mungu huenda na yeye sawa na mapenzi ya Mungu vile aliyoahidi katika neno la Bwana. Nitasoma katika kitabu cha Warumi 14 kuanzia hapo tu moja. Topic yake inasema walio dhaifu na walio imara. Hii neno linazungumzia watu wawili, mtu aliye dhaifu wa imani, mtu aliye imara kwa imani. Kwa hivyo hiyo ndio chanzo cha kumcha Mungu. Ni mpaka ufikirie sana, usikubali kwenda na udhaifu. Uenende na neno la Mungu lililo na uhai, neno la Mungu lililo na mamlaka, neno la Mungu linalokuelekeza kwa mapenzi ya Mungu. Nasoma: yeye aliye dhaifu wa imani mukaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Neno linasema katikati ya safari yetu ya wokovu ina majaribu makali sana. Mnaweza kuwa mmepatana nyote, mmeokoka, wewe labda imani yako ni ya juu na mwingine imani yake ni ndogo. Mara nyingi wakati mnashare mambo, be careful, sababu mwingine atainuka atamke neno akufunje moyo. Na imani kuteremuka ni mara moja sana. Yaani ni kama vile ukikosa breathing, kuna kakitu huko ndani huwa unasikia kama una suffocate. Naye imani iko hivyo, ukigusa tu kidogo huwa ni kama maji, ni kama barafu inayeyuka. Inayeyuka tu mara moja, unajikuta kama ulikuwa unaomba sana uombi, Kama ulikuwa unasoma neno sana, usomi. Naye wacha nikwambie, usiposoma neno, usipoenenda vile Mungu anasema, wacha nikwambie utabaki empty na kila kitu chako kinarudi reverse. Mstari wa pili inasema, mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu ula mboga. Unaona sasa, mtu mmoja aliye na imani ula vile vinono, na mtu asiye na imani ula mboga. Sasa hii neno ndio inashika wokovu na ndio inashika hata makanisa. Ninaomba wasikilizaji, nyinyi mkawe na kufikiria zaidi, hasa sana mapasta. Mapasta mna shida kubwa kubwa sana saa hii, na sina shaka nikisema hivyo, kuna watu wengi sana wamekuwa wakinifungia na wanaitwa mapasta, wanatusi washirika wao, wanafunga, wanaombesha watu. Msikilizaji, ikiwa uko hapo na unanisikia wewe ambao ni pasta, Mungu akubariki sana na akusaidie na akurehemu, akutoe katika shimo la mauti. Wewe unayekemea mapasta, wakati wanatoa neno la haki, wakati wanatoa neno la kuokoa kiumbe cha Mungu kikapate kuona njia ya haki. Nimekuwa na hiyo malalamiko sana, watu wamekuwa wakipiga simu wakiniambia, mami, kanisa fulani wanafunga, wanakuombea, wanakukemea. We kemea sana, hujui kukemea. Funga sana usikule kwa ajili yangu. Mi sikujui, lakini ujue Mungu anakujua na Mungu ndiye mwenye kuhukumu na atakupatia haki yako sawa na maombi yako. Sababu mimi sina shida na wewe na siendi kwa mtu. Huwa mimi kazi yangu ni kuomba na kukaa ndani ya neno. Sitaki kujua washirika watakuja ama watakuja, atatoa ama atatoa. Mimi nataka neno la Mungu liingie ndani ya watu wa Mungu. So kwa hivyo inategemea imani. Wewe msikilizaji ambao unanikemea, wewe chukua imani na ujitakaze, ukae vizuri na Mungu. Utaona mabadiliko ndani ya nyumba yako, utaona mabadiliko hata kwa washiriki wako, utaona kila jambo lako ikiwa imesimama. Maandiko inatuambia chanzo cha kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa, na utakapokaa katika ile njia inayopendeza, Mungu mwenyewe atakuletea kitu gani utahubiri. Mungu mwenyewe atathibitisha lile neno lake, kwa sababu ananena katika kitabu cha Isaya 55 kuanzia mstari wa 10, anasema neno lake akilituma lazima litimie, kwa sababu limetoka kwa kinywa chake. Naye Biblia imebeba midomo ya Mungu, ikisema ni kulaaniwa, ukikanyanga hapo umelaaniwa. Ikisema umebarikiwa, ukikanyanga kwa njia ya kubarikiwa utabarikiwa. Ikisema utapona, ukikanyanga kwa uponyaji utapona. Ikisema imefunga njia zako kwa sababu ya matendo yako. Hiyo vitu vyote viko kwa Biblia, na watu wengi hawajui, wanafanya sarakazi wakifikiria kama Mungu ni kipofu. Mungu si kipofu na si kiziwi, na yeye huona, kwa sababu macho yake inaangalia duniani ni nani yuko tayari apate kutumwa. Kwa hivyo wewe unayetusi watu, unayeambia washirika wako maneno machafu, elewa Mungu anakuona na anakujua. Kwa hivyo ni vyema sana ubadilishe injili yako ili Mungu akubariki. Kwa hivyo sisi wahubiri tujiangalie, tujirudie, tumtafute Mungu katika roho na kweli. Mimi Mary Kagendo siwezi kutoshea kila mahali. Nina furaha na wewe unapokuwa unahubiri katika neno la roho na kweli, kwa sababu utasaidia yule mshiriki ambaye hakufika kwangu, na mimi siwezi kukuombea mabaya. Lakini ukija sana, Biblia ina mamlaka, iliniambia muwe wapole kama njiwa na tena muwe wakali kama nyoka. Kwa hivyo ukinikujia sana wakati nitakutamka kitu, hata kama sijui mahali huko, Roho anakujua mahali huko, atapambana na wewe, atafunika njia zako, atakusukuma mahali na utajitoa, kwa sababu itakuwa si kinywa changu, ni kinywa cha Mungu kimekuwahi. Kwa hivyo nakurekebisha kwa mhubiri mwenzangu, hubiria watu waokoke waende mbinguni na uachane na matusi na maneno mengi. Kwa hivyo tunahitaji kuokoa watu wa Mungu na roho za Mungu. Mstari wa 3 tunasema, Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Si unasikia neno vile inasema? Yaani tuache kuchimbana na maneno. Iwepo wewe kwako kuja washiriki na hujawaona, wacha kushinda ukikemea makanisa yako na watu. Wacha kushinda ukirukia huko, kwa sababu maandiko hapa inatuambia yule ana hawezi kuwa nacho, na yule ako na hiyo imani ya juu, basi inabidi anapitia kwa mambo mazuri, na hiyo ndio chanzo cha kumcha Mungu na kumpisha Mungu akutawale. Lakini unapokuwa unatumia mawazo yako ya akili yako, hakuna mahali utaenda, kwa sababu hii neno hii imesema neno nzito sana. Wacha nirudie tena uisikie. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula. Kwa hivyo mimi hata kama wewe uko na watu 20, watu 30, watu 100 kuendelea mahali umefikia na watu wako, siwezi kukudharau. Ukija kwangu tutaomba pamoja, nitakuelekeza njia, nitakuambia vile utaweza kusucceed katika huduma na sitakukashifu. Kwa sababu Mungu amenipa watu kadhaa. Lakini wewe nawe sikia vile unajibiwa. Wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Huyo mtu anapata watu wengi. Huyo mtu Mungu amempa hicho kibali. Yeye usimkashifu. Usianze kumtupia maneno. Usianze kuwa unamshambulia, kwa sababu imani yake na vile ameinua imani na kutaka kumtafuta Mungu. Nimekuambia chanzo cha maarifa, yaani chanzo cha kumjua Mungu, kumcha Bwana.
Kumcha Bwana.
Ukisha mja lazima akosi kuja. Huo umeumbwa vizuri, huo umeumbwa mbaya, lakini ukisimama na ile utakatifu, yeye ataitika, kwa sababu macho yake inaangalia ni nani. Mstari wa 4. Wewe unani unaye mhukumu utumishi wa mwingine? Haya, anauliza wewe unaye kashifu pastor mwenzako, wewe unaye nena maneno mengi, wewe unaulizwa na Mungu, wewe ni nani? Hiyo ni Biblia inakuuliza, si mimi. Inauliza wewe ni nani? Unapokuwa unalaani mwenzako, unaombesha watu vibaya, unawaambia msikule, tuombee Mary Kagendo, tumufunge, ni devil worshiper. Ni nani? Wengine hata kuna wengine kabisa wanaandikia wengine ma message. Wanawaambia wewe ni mnaabudu shetani. Ulifika mbinguni wewe ukaona kwamba sisi tunaabudu shetani. Ulijuaje kama tunaabudu shetani? Hebu nikwambie kitu mpendwa, Mungu akusamee sana na hata siwezi kukukashifu. But nataka kukuambia kipepeo, hakuna huku duniani mnyama mjinga kama kipepeo na kupe. Kipepeo huwa kinaona moto na akishwa mbali sana wakati wa usiku, na kinasema huko kuko na huo mwangaza mpaka niende huko. Kinakimbia, kikienda kifika kinaanguka kwa moto kinakufa. Naye kufe pia. Kufe anakaa mahali kuna mifuko iko na damu na nyama iko na mafuta. Kupe anakunywa damu. Mwenye ng'ombe anaweza kuja atoe ng'ombe aipeleke sokoni. Akifika sokoni atauza ng'ombe iende butchery. Ikichinjwa kupe ajui kama ng'ombe ameuzwa. Haya, anachinjwa. Kupe anaanza kutoka kwa ngozi sasa, atafute ni wapi ataingia. Ndipo basi atakauka na kuwa na ngozi ngumu sana. Kwa hivyo maana ya hiyo neno ni vyema sana umche Mungu, hata usimche yule pastor na ubiri. Heshimu neno la Mungu kwa sababu liko hai na ina operate. Kwa Bwana wake mwenyewe yeye usimama au huanguka. Naam, atasimamishwa kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Yaani kupitia maneno zetu Mungu anatusimamisha. Kupitia maneno zetu Mungu hutuangusha. Kwa hivyo maneno yetu tunaonena, chochote tunaowaza, wacha kikawe na utukufu mbele za Mungu.
Ndipo ukawe unamcha Mungu na Roho wa Mungu atakutembelea na atafanya makubwa ndani ya maisha yako. Iwapo unataka kuhubiri, roho ya wivu, roho ya matusi, roho ya kiburi, wachana nayo, ndipo ukapate kibali machoni mwa Mungu. Kwa sababu maandiko inasema ndio unapokuwa mnyenyekevu, Mungu lazima akae na wewe. Lakini wewe utaanza kukemea watu, unafunga, unakosa kula, unakemea mapasta, unakemea washirika kwa sababu walienda kuombewa akapona. Sasa unafunga mtu hapo anaumwa na shida, mashida imemwandama kila wakati, analia magonjwa, analia laana, analia maisha imekuwa ngumu. Akienda kwa mwingine anaenda anaombewa tu neno moja na anapokea, kwa sababu ni mahali penye pako na uwepo wa Mungu. Kwa hivyo wewe mpendwa, ulioko nyumbani kwako, ulioko kanisani, unayenisikiliza, hiyo neno, hebu ita kichwa chako meeting, msemeshane nyinyi wawili, alafu sasa muende kwa Mungu na Mungu atawasikiliza.
Imani dhaifu na vile vile imani thabiti.
Yeah. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote huwa sawasawa. Kila mtu na adhibitike katika akili zake mwenyewe. Haya, unasikia? Sasa maandiko hapa inatuweka kwa mwangaza, inatuambia akili zako sidhibitike mbele za Mungu. Yaani vile wewe mwenyewe utapata kufikiria, ufikirie sasa nitahubiri na nitakuwa mnyenyekevu, nitakuwa naweza kuendelea vizuri kupitia ile mawazo yako na vile unaendelea, ndivyo Mungu atakuinua katikati ya watu. Lakini unapokuwa roho yako inakuonyesha hata fulani havai ni devil worshiper, hata fulani havai, wewe unahukumu. Maandiko yanatuambia msihukumu, msije mkahukumiwa. Kuna time ya kustamuka majina ya watu ukiomba, tukemeni fulani asiendelee, tufungeni njia zake. We ni nani unafunga? Hata Biblia imekuuliza we ni nani na umetoa hiyo ruhusa wapi? Na unafunga na nguvu za nani? Si ni za shetani hizo unafunga nazo, kwa sababu umepakawa na we unasema ni pastor. Yeye adhiminishaye siku uiadhimisha kwa Bwana, naye alaye wala alaye ula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula ali kwa Bwana, naye pia umshukuru Mungu. Kwa hivyo wewe uliyepata unamshukuru Mungu, wewe usiyepata bado unamshukuru Mungu. Neno langu ndio hii, nataka kuambia watu wa Mungu wana mashida mengi na wanahitaji kusaidika. Jameni, watu watoke kwa imani mbovu, imani za kupotosha wengine, imani ya kutofanya watu wasiingie mbinguni. Roho wa Mungu ana hasira kwa ajili ya watu wake kupotea. Anaendelea na kusema, kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afae kwa nafsi yake. Kwa hivyo kila kitu, yaani sisi sote tuko kitu kimoja, tumeumbwa na Mungu, vyote tunataka vyatoka kwa Mungu, miamulo yote tuko nayo kwa Biblia, tuko kwa Mungu. Na itakuwaje kama sisi tutakuwa watu wa kuhukumu nafsi zingine? Tutakuwa watu aina gani? Mbingu asiwezi kupokea maombi kama hayo. Ni vyema msikilizaji mwenzangu, kama wewe uko na roho ya kukemea, ni kama hivyo hivyo hata ukiwa ni mshirika unachukia jirani yako. Maandiko inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo unapokuwa umpendi jirani yako, ukimwona unatema mate chini, ukimwona unaona kama ni kama takataka, hebu nikwambie, baraka zako zinakutoka na zinaenda kuingia kwa yule jirani yako. Na hiyo ni kitu niko na experience nacho. Wakati mwingi roho yako ikawe ya kunyenyekea, roho ya kutii, roho ya kumcha Mungu, roho ya kutembea ndani ya utakatifu wa Mungu na kuvumilia majaribu. Na uwe mwepesi wa kusaidia wanaopotea. Usiwe mwepesi wa kupoteza ukielekeza watu kwa ufalme wa giza. Bwana yuko tayari kuangalia kazi zako. Na tunaambiwa kazi zetu zitapimwa, zitapitishwa kwa moto, siangaliwe kama zitazaidi ama zitaungua.
Kwa hivyo hiyo kazi yako unahubiri, mimi naona msikilizaji unayenisikiliza, kama wewe ni mhubiri, leo nimesikia kabisa hiyo neno niiseme, kwa sababu nilikuwa nimepata simu nyingi zaidi za watu wanaongea huku na huku huku, different pastors, na ni maajabu sana kama mtu unaweza kwenda, mtu labda alikutembelea wewe, unaanza kukashifu huyo pastor, ukimaliza kukashifu anatoka, badili arudi kesho, inabidi atoke kanisa lako aende. Wewe unaanza kuuliza mbona fulani ukuji, unaanza kumlaani. Na unamlaani bure. Wewe mwenyewe ndio ulihubiri, akakasirika na akatoka na akaenda kwa ile kanisa ulikuwa na kashifu. Kwa maana kama kutiisha twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Yaani wewe ambao uliye na hiyo mambo yote, hatuna different, sote tuko tu kitu kimoja. Ukiishi unaishi kwa Bwana, ukifa unakufa kwa Bwana. Kwa nini uongeze kuchafua injili na kunena maneno yasiyofaa? Na hivyo hivyo ndio kitu kimoja watu wanatakana wajue, wamche Mungu. Wakati wote ukikasirika, usikashifu mambo ya Mungu na mwenzako. Nyamaza kabisa hadi uanze kusema huyu anaabudu Mungu aina gani? Wewe umeokoka, unakuwa hivi na hivi. Usiguze huko. Onya mtu sawasawa na roho wa Mungu na Bwana atakutendea, kwa sababu ufalme wa mbingu unakubalika na mtu yoyote aliye na Roho Mtakatifu wa Mungu. Nikisoma huu mstari wa 17 unasikia inasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Yeah, huo ndio ufalme wa Mungu. Na ukishika hiyo umeokoka. Ukishika hiyo utafurahia wokovu wako, kwa sababu ni amani. Kwa maana ufalme wa Mungu ni kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa wakati unaenda kwa church, jaribu sana upeane neno la Mungu, lisaidie watu wengi, lisaidie watu wa Mungu. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii hawamiliki waliokufa na walio hai pia. Kwa hivyo sasa ni vyema vizuri sana uelewe Kristo anatufuata mpaka kaburini. Anamiliki walio hai na waliokufa. Na hivyo hivyo ndivyo anatumiliki kwa walio dhaifu na walio na uzima, yani walio na nguvu. Elewa hata hii kile kiumbe unakiona kiko kidhaifu, uelewe Yesu Kristo yuko ndani ya hicho kiumbe na anamuelewa imani yake imefika wapi. Ni imani ya kukula vizuri ama ni imani ya kukula mboga? Kwa sababu hapa imani ni mbili, na hizo imani, ukishika imani ya kumcha Mungu, ya kuenenda kuelewa Mungu anataka nini, usiende na moyo wako, sababu siku zote roho ya mwanadamu ni danganyifu. Itakupatia kuchukia, itakupatia kuenenda na njia zile wewe unaona kama ni za sawa, lakini mbele za kiti cha Mungu mbele amesema hapana. Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Yaani wakati wewe unahukumu mwenzako, elewa kabisa, iwepo wewe ni pastor, iwepo wewe ni mshiriki, iwepo wewe ni nani ni nani, unapokuwa unatoa hukumu ya mtu, unamhukumu, unamtamkia maneno hata yeye labda hayajui, lakini unamwambia huyu hajaokoka, huyu hajui Mungu, huyu ni devil worshiper, huyu ni nani. Unapotosha, unavunja watu wengi sana roho wakati unastamuka kitu kwa kutokujua. Sasa wakati wa siku ya hukumu ya Mungu, tukikaribia mbele ya kiti cha enzi, utabaki kushangaa. Kuna kikao kikubwa sana huko mbele tunaelekea, na Mungu wa mbingu anaelekea kuchukua nafasi yake ya kuhukumu Waliokufa na walio hai. Kristo yuwarudi na ujira wake. Je, atakupata wapi? Atakupata wewe umesimama imara? Atakupata matamshi yako kwa watu wengine iko sawa? Mwogope Mungu, mche Mungu, simama imara, wacha kufanya watu waanguke. Kanisani kuwa mtu wa kukaa na wenzako vizuri. Masengenyo, ombea kila saa, unatoa watu kanisani. Unafanya hata mwingine alikuwa ameokoka anarudi chini. Na wewe msikilizaji, naja kwako tena nikwambie neno lingine. Wewe wacha nikwambie kitu kinaitwa wokovu, usiwahi kucheza nacho. Wokovu, Yesu alikuja kuokoa roho yako. Na wewe wakati unakasirika, unatoka kanisani ati kwa sababu ya mtu fulani, ati kwa sababu kumeenda hivi, wewe mwenyewe ndiye unakuanga umeibwa na shetani na kwenda jehanamu. Inakuanga ni maji imekuja na imekuchota imekupeleka mbali.
So shetani anataka kutumia mbinu fulani kukuondoa katika wema wa Mungu.
Yeah. Na usipo realize utaanza mastori fulani ni mbaya sana, alinikemea, walinisengenya, waliona, sikutaka kuona hivi. Wewe kwani unapembelezwa uende mbinguni? Unasukuma uende kwa wokovu. Watu wanachukua wokovu namna gani? Wokovu ni kitu very important sana. Unafaa ukiangalie kama vile unajua unalinda macho yako yasiingiwe na vumbi. Hii nashangaa na watu hati akiona mwenzake anaimba hivi, wakikwaruzana kidogo ameshaenda kukaa kwa nyumba.
Nasema siendi kanisani tena.
Ama siendi kanisani tena, hapo niliona sijui nani tena, anakimbia tena kwa makanisa mengine huko anaenda, yani anakuwa maraya wa kiroho. Sina uoga nikisema hivyo, kwa sababu kwani Mungu ni wawili? Yule Mungu umemwacha hapa. Hata hii Biblia sasa hii imeniambia huo umekufa, huo uko hai, Kristo ni yule yule.
Mungu abadiliki.
Mungu habadiliki, ni yule jana na hata na leo na milele.
Mungu.
Na itakuwaje wewe unasema siwezi kwenda kanisani, walinikwasa sana, walinifanyia hivi? Wewe ujui kwamba siku itafika utalia na kupepeta meno ukitafuta huyo Mungu, huo hawezi kuitika. Unamuudhi, yani watu wanamrudisha Yesu msalabani every day. Yani unasikia tu mtu akiongea kitu kingine mpaka unamwangalia hivi, mimi niliacha kuja kanisa kwa sababu fulani alinikwaza, aliniacha kuja kanisa sababu kulihubiriwa hivi, kulifanyika hivi. Wewe unataka upelekwe kama nyumbani kwako?
Hilo neno ambalo lilihubiriwa niliona ni mimi wanalenga.
Ni mimi analenga, walikuwa waliketi chini wakasemezana, ndio wakaanza kuongea hivyo. Kwani wewe unafikiria upepo namna gani? Ni vyema sana msikilizaji unisikilize na uelewe, nyumbani mwa Mungu naenda kuchukua neno, na lile neno liko kwa Biblia, si la binadamu na si binadamu ameandika, ni Roho wa Mungu aliandika kupitia manabii wake, na huyu ni Mungu alikuwa akinena. Na wacha nikwambie, if you want to follow God must usikize vile neno inasema, upende usipende, na uwe mtu mvumilivu. Hapo kwa Biblia kuna neno inasema usiogope. Kwa nini? Na hii ni karatasi, hii ni Biblia, ni kitabu. Lakini kuna neno hapa ndani inakwambia nini? Usiogope. Kwa nini? Walijua uko ndani utakutana na kitu kikukwase. Uko ndani utakutana na mashambulio ya mashetani. Uko ndani utakutana na milima na mabonde. Katika wokovu utajaribiwa mpaka ufikie kiwango cha kuacha. Mimi kama ni kuacha wokovu sasa ningekuwa nimeacha. Sababu kama ningekuwa hizo majina ya kusema na watu inajiandika kwa uso ama kwa mgongo, sijui kama mimi ningepitia wapi, kwa sababu kila utiriko ya watu akikata ugali Mary Kagendo, akipika githeri Mary Kagendo, akitembea Mary Kagendo, aidha aniseme vizuri ama aniseme vibaya. Na mimi nashukuru na kuombea vizuri sana. Mungu akubariki na akuokoe, akupe nuru ya mbinguni, akupe ufahamu wa Roho Mtakatifu, ili utambue njia ni moja na hakuna shortcut. Hata watake hata wasipotaka, njia ni moja. Kwa hivyo wimbo unasema itengeneze njia yako na Bwana ikakamilike mbele za Bwana, kwa sababu njia ni mbili, moja ni pana na ingine ni nyembamba, na nyembamba ndio inaelekea mbinguni. Hiyo inaelekea mbinguni itakupatia roho ya kustahimili. Mtu akuite devil, mwangalie tu na macho, utamtusi, utamwambia nini? Hakwambia wewe una maana, wewe ni takataka, unakula sandaka, unafanyika nini? Wewe unamwangalia tu na macho, hapo unameza kidonge cha uchungu. Haleluya. Na neno la Bwana likasema nini katika kitabu cha Ufunuo? Alipokuwa akikula hii neno, kitabu kilikuwa kitamu sana. Unajua injili ni tamu sana.
Wakati unaihubiri sawa sawa, unasikia kweli uko hewani vizuri, uko unasikia kweli vizuri, umehubiri, umefurahi. Lakini baadaye kuna maneno utakuja kuambiwa mpaka hiyo, hata hiyo injili kama hauko stable itayeyuka yote. Kwa sababu utakuja kuambiwa kitu mpaka ukose usingizi. Utaambiwa kitu mpaka ushangae, haya naye ni yepi? Lakini uzuri uliopo, Mungu wa mbingu na nchi ni mwema sana na anaweza kutenda mambo ambayo si ya kawaida. Ukiwa mvumilivu, naye anakushika mkono kwa yote.
Anakushika mkono kwa yote.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Naona muda wako unakimbia mbio sana. Msikilizaji usiondoke, nitakuwa nikirejea kuangazia hitaji lako la maombi. Iwapo unahitaji basi usiondoke. Wakati tukirejea itakuwa sasa ni kuingia kwenye maombi.
Yep.
Ni vijana ambao wametokea katika maeneo ya Matangoni kule kaunti ya Kilifi, wanaitwa Hope Singers. Wimbo nao umestahili. Dakika zikiwa zimesalia 5 msikilizaji, kabla ya saa 2, wakati tuingie kwenye maombi. Nikiangazia jumbe mbili tatu kwa watu ambao labda ulikuwa unataka tuombe pamoja. SMS namba yangu shukran ipo wazi, na pia upande wa Facebook tembelea page yetu ya Baraka FM wa Facebook, na utakuwa ukipata ujumbe wa kwangu pale ukinieleza labda unasikiliza ukiwa maeneo gani. Penina Aswani unasema tuko pamoja. Felix Ilatu, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, niombee kazi haiendi vizuri, niko Ukunda. Asante, utamwombea wawakilishi wote ambao unahitaji nafasi ya kazi. Aha, Taylor Mogusu, niombee nipate kazi, huyo ni mwingine pia anahitaji kazi. Mwasaro, baraka tele, wasafiri wote, wagonjwa mahospitalini, waliokosa tumaini uwakumbuke mtumishi. Sami Sami, shukran sana Sami kutoka Eldoret, nataka kuwa mwanahabari. Haya, asante pia. Lazima uweke Mungu mbele na vile vile atafanikisha ndoto yako, manake zote ni za Mwenyezi Mungu. Esther Maina, tuko pamoja. Police Junior Atwetwe pamoja, shukran. Asante sana mtumishi wa Mungu Leonard Kote, unasema kwamba baraka tele unapoendelea na Shikamoo Sunday Edition, may God cause you to touch the lives of his people, remain lifted. Mtumishi Mandi, asante sana. Pia huyu ni mtumishi wa Mungu. Karibu sana askofu, tuingie kwenye maombi, maanake naona muda kwetu umesalia tuna dakika kama 3 hivi.
Yep. Wacha tuje pamoja tukamshukuru Mungu kwa neno lake. Na kabla sijaingia kwa neno, ningelipenda kuomba wokovu. Wewe ambao Yesu alikutoka, ile ulitoka kanisani ni hasira, kanisani kwenu, mahali unaabudu, ulitoka tu. Sikuwa naongea ati kwa ajili ya kanisa yangu, hapana, nilikuwa nimeongea kwa ajili ya kila pahali popote duniani kote. Ya kama ulifanya tu hasira ukatoka kanisa ukaacha kanisa kwa ajili ya mtu fulani, mrudie Bwana Mungu wako, na ndipo ninakuja na wokovu, ili ukili na kinywa chako jina lako liandikwe kwa kitabu cha uzima wa milele, na umrudie Mungu naye atakusamea kabisa. Anasema hivyo katika kitabu cha Isaya, anasema kabisa atakusamea ukiwacha mambo mabaya na umrudie. Kwa hivyo ninaomba na wewe sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako nikiwa mwenye dhambi, nisamee makosa na dhambi, nimerudi kwako, niokoe, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele, vuta jina langu kwa kitabu cha mauti. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu, asante Mungu wa amani. Ingia ndani ya moyo wangu, nisafishe dhambi na makosa, nisimamishe kwa nyumba yako, nipe kutii kwa kibali chako. Amen. Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, mfalme wa falme, mtakatifu wa patakatifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, niko mbele za kiti chako cha rehema, kiti cha utukufu, kiti chenye ukombozi, kiti chenye kurehemu. Baba, ninawainua washiriki wote mikononi mwako Jehova, ukapate kuwa na wao siku ya leo, na neno lako likapenye ndani ya mioyo yao. Kila mmoja Baba, hatukuhukumu bali tumerekebisha. Naomba neno lako likapenye na Badilisha kila mmoja aliyesikia. Wacha hasira yake ukaing'oe na kumrudisha ndani ya hekalu lako. Wacha ukampe usemi wa mbinguni. Hata hao mapasta watembelee, Mungu wa mbingu na nchi, wakapate kufahamu kwamba wewe unaenda na neno lako, uendi na maneno yetu. Wacha ukawape kuongea neno lako, wacha ukawape kuhubiri neno lako, wacha ukawape kuogopa hata watumishi wengine, waache kukasifu na kushinda wakiwakemea. Yesu wa Nazareti mtakatifu mwenye nguvu, tunajua roho wako ndiye kuhukumu, roho wako ndiye yeye hutoa haki na kweli, na wewe unachunguza maneno yaliyo ya ukweli, yasiyo ya ukweli yote huo unayatenga mbele za watu wako. Ee Mungu wetu wa mbinguni, mfalme, watazame watoto wako, watoe katika vifungo vya aina mbalimbali, wafungue katika milango iliyofungwa wakakosa kazi, wafungue katika malazi waliolazwa ni shetani, mahospitalini kote. Yesu, tembea ukawatendee, kwa sababu wewe ndiye mfalme. Naomba Baba ukawafungue, na kemea kila mapepo, kila mashitani, kila maroho, kila madevo waliowakamata na kunywa damu zao, na wengine wanateseka ndani ya maisha yao, kwa vitanda vyao, kwa nyumba zao. Ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, shuka, nyeesha mkono wako wa nguvu, ukapate kuwaponya, ukawaokoe, ukawapiganie wasiye na kazi. Mtakatifu, waonekanie mfalme wa amani. Hii nchi mtu akiwa hafanyi chochote, iko shida na iko mahangaiko, na kuomba wahurumie, wafungulie milango ya kazi, wafungulie kuinua biashara zao, wapatie akili na ufahamu, wakajue kutafuta kitu cha kuwasaidia. Toa mapepo ya udhaifu, mapepo ya kulala bila kufanya kazi, bila kujifikiria atafanya jambo gani. Nenda ukaondoa huo udhaifu, kakatakate vifungo vilioko ndani yao, ili wakashuhudie kwamba wewe ni mfalme. Watembelee usiku na mchana, wabadilishe zaidi ya yote, wakaingia kwa nyumba yako, wakakutane na uponyaji utokae kwako. Baba, tunajua hakuna hata mmoja utawahi kumwacha akija kwako. Watembelee Mungu wa Israeli, wacha ukaondoe manuksi, ukasimame na wao, ukawaokoe. Mwezi huu ni mwezi tunaingia mwezi wa sikukuu, mwezi ambao watu wanasafiri. Yesu, simama, tenda mambo ambayo si ya kawaida. Tunakemea maaccident yote, tunakemea njama zote za mashetani, udrive mbaya, maroho ya kutatiza manyumba za watu, maroho ya kutatiza magari za watu, maroho ya mauti, tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Wacha Yesu ukachukua utukufu wako, ukimwaga damu yako kila kona, kaskazini, mashariki, magharibi na hata na kusini, kila kakona usukani wako ukachukue nafasi. Bwana, ukawaokoe, ukawasamee na kuwatakasa, waite katika nyumba yako Mungu wangu, wakutumikie wewe uliyeshinda kifo na mauti, ili wakisafiri wakielekea katika ufalme wako Yerusalemu mpya. Baba, tawala na kumiliki. Tunakuomba ukazidi kuonekana kwa kweli Jehova, ukitusamea makosa na dhambi. Tawala ndani ya mioyo ya watoto wako, wapatie kutii na kwenda kwa nyumba yako, wakakuabudu katika roho na kweli, wapatie kuacha dhambi, wapatie kusimama wakishuhudia ufalme wako. Asante Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa na utukufu kwa kweli Jehova. Baba, unajua mahitaji yako ndani ya watu ni aina mbalimbali, nami nayatabiria kuanzia siku ya leo, haja ya moyo wa kila mmoja kauchunguze na kumpa haki yake sawa na mapenzi yako. Asante Mungu wa mbinguni, asante mfalme wa falme, asante mtakatifu wa patakatifu. Wacha ukaonekane kwa sababu wewe ndiye mfalme, na ni katika jina lenye nguvu na uweza na mamlaka ya Yesu Kristo nimeomba Baba na kuamini, amen.
Amen. Amen. Amen.
Ya, natumaini unanisikiliza. Namba yangu ya simu ni 0714 680 193. Nitarudia tena namba yangu, narudia tena 0714 680 193. Karibu sana katika bustani ya Bwana. Tuko mahali pale, tuko leo na injili ya kumcha Mungu, ndio mtu akapate haki yake. Kimcha Mungu, Mungu atakuonekania. Usipomcha Mungu, kuna mateso unateswa, unasema umerogwa, sijui umefanyika nini, kumefanyika nini, na kumbe wewe ndio ulikosa kuingia katika nyumba ya Mungu ukapata neno lake aliyeviumba vyote kwa utukufu wake. Ni yeye tu, hakuna mwingine. Hata tukienda wapi ni yeye. Kwa hivyo itatubidi tunyenyekee na tumtafute Naye atupatie haki yetu.
Hakuna mwingine. Asante sana Askofu kwa kuja katika studio zetu. Mungu akubariki. Kwetu tumeiba dakika 4 hivi, lakini tushukuru Mungu. Asante.
Amen.